Na kama ilivyo desturi, haya ni mazungumzo na mahojiano kuntu kabisa. Tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Moses Obenzo ambaye ni mwana mazingira na vilevile pia anahusika na mambo ya economy bila shaka. So tutakuwa tunazungumza mengi tu kuhusiana na mazingira na pia katika masuala ya hali ya kiuchumi katika taifa letu. Karibu sana Moses ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana. Unajua majina naitwa Obenzo Moses,
Okay.
mwananchi kutoka Busia County.
Nice. Moses, kwanza kabisa tuanze na mambo ambayo yanaendelea katika jumba la KICC papa hapa jijini Nairobi, na Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza tu, na tuisimplify kabisa ndo angalau yule nyanyangu aliyeko huko ndani kabisa aelewe, nyanya yule ambaye ako katika kaunti yako ya Busia pia aelewe, na wale ambao pia ni wananchi katika taifa hili la Kenya wajue, tuwaeleze na waelewe haya in a simplified language. Moses.
Asante sana. Yale ambayo yanaendelea katika jumbo la KICC hapa Nairobi si mageni kwa hii dunia.
Mm-hmm. Naam.
Ni kielelezo tu moja kadri ya zile zingine ambazo zimekuwa zinatendeka huko nyuma. For example, in 1997 kulikuwa na Kyoto Protocol ambayo ilitengenezwa na nchi ambazo zilikuja zikaona mambo ya hali ya hewa inabadilika, joto la dunia linazidi kuongezeka, na kuna mataifa kama Amerika na Australia nazo hazikusign hiyo mkataba ya kupunguza, sababu hizo zina factories na industry mingi sana kwa ulimwengu ambayo zinazidi kuharibu hali ya hewa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini sasa nchi kama ambao naita kwa kimombo Global South countries, zile taifa za Kiafrika, mataifa ambayo bado wanasemanga developing countries in international economies,
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
kama nchi ya Kenya bado hatujachangia pabaya sana mambo na kuharibika kwa hali ya hewa.
Mm-hmm.
Sasa Kenya ni kipaumbele. Actually ukiangalia rekodi inasema 20% of the carbon credit it's being generated by the country, which constitutes an annual 100 billion ambao Kenya inapata sababu ya kusave.
Mm-hmm.
Yani kama wewe utoi joto jingi nchi, wanakupatianga credit. Hiyo credit inakusaidia kuongeza. Kama for example leo tumeona, jana tuliona rais hapo KICC akisema county zitapewa 7.3 billion.
Mm-hmm. Na walipewa.
Bado haijapewa. Hiyo ni kusema tu, na kama tunajua
Okay. Niliona walikuwa wameweka kabisa dummy check pale.
hiyo ni dummy check tu, lakini sisi tunajijua wenyewe katika hii nchi yetu ya Kenya.
Okay. Ehe.
So, wakati wengine wanasiasa tunasema tu, lakini kutenda pia ni mambo mengine.
Mm-hmm.
Ndio, lakini tunaomba ya kwamba mkataba ambao utakaotoka hapo, maongezi ambayo itatoka hapo katika jumbo la KICC litaangaziwa na mataifa yote ulimwenguni. Maanake mambo na uharibifu wa hali ya hewa inatuhusu sisi sote, mpaka ule mwananchi, ule mama sahi ako kwa shamba analima na ananisikiza, anafaa kuwa anajua sisi kama viongozi tunamjali na tutaangalia maslahi yao.
Okay. Kwa hivyo wanapozungumzia hao mambo ambayo umegusia hapo Mr. Moses ya carbon credit ni kwamba kuna senti ambazo wanatazamia kwamba na si Kenya peke yake, mataifa kadha wa kadha katika bara la Afrika waweze kupatiwa pesa ambazo zitawasaidia kufanya
Itawasaidia hiyo pesa ambayo huwa inatolewa inasaidianga hizi nchi ni kama disciplinary credit. Kama nchi ambayo industry zako, agricultural yako, zile factors ambao umeweka katika nchi za kiuchumi, nyinyi hamtoi emission inaitwanga carbon emission of carbon dioxide. Maybe nikiongelea, nikisonga tu mbele kidogo, climate change is brought about the greenhouse gases.
mm.
Na hizi greenhouse gases, ya kwanza ni carbon dioxide, ya pili ni methane, ya tatu ni nitrous oxide.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa hizo carbon gases ambazo zina constitute only 1%, sometimes is below kulingana na nchi fulani. Kama nchi ya Kenya ndio mpaka saa hii tunatumia hata hii stima tunatumia Fossil fuel to generate. Juzi imekuwa na blackout na hata cabinet secretary mwenyewe alielezea akasema kulikuwa na shida kidogo ya nini, ya ile mashini yao ambayo inatumika kufanya nini, kutoa stima, na mafuta pia ilikuwa imeisha. So unaona ya kwamba ndio tunapata stima, lakini sasa ni hiyo fossil fuel ambayo inaongeza hizi gases mbaya kuingia kwa mazingira ndio inaenda kuharibia. Lakini kama nchi ya Kenya, kama juzi tumekuwa na the Amendment Climate Bill ambayo imepitishwa, ambayo iko kwa bunge, ambayo iko moved by majority leader of the Senate, of which mambo ambayo walizingatia sana hapo ni ya kwamba the three geothermal powers ambayo ziko zina generate electricity zikuwe retired na waanze kutoa renewable energy, electricity to be generated by what we call renewable energy, ambao kwa kulingana na ile estimation alipeana itatoa 2400 megawatts.
Okay.
But haijakuwa implemented bado. That's why unaona hii pesa ikikuja inasaidia mambo kama hayo, lakini bado mpaka saa hii hiyo ni mambo iko kwa karatasi, lakini bado haijakuwa implemented kwa ground.
Okay. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba ni kina nani haswa ambao wamechangia katika kiasi kikubwa kwa wao kuemit hizi carbon gases na hizi zingine ambazo umetaja, Mr. Moses?
Nchi sana ambayo kwanza hii mambo ya climate change ama kuongezeka kwa joto ulimwenguni mzima sana sana ilianza baada ya World War II, that is around 1950 kuelekea mbele. Hapo ndio mataifa mengi, kwanza mataifa yale developed countries sahii ambayo tunasema ni Amerika, ni German. Kwanza German ilikuwa inajulikana sana kwa hiyo mambo ya
Oh, Industrial Revolution.
factories, industrial revolution.
Naam.
So hiyo industrial revolution ndio sasa wana nini, wana burn fossil fuel. Fossil fuel hii ndio ina emit hizo gases, because climate change, maybe niki define tu kidogo climate change tu inamaanisha prolonged change in temperature, precipitation ambayo ina include water vapors, wind, humidity in the air, lakini inafanyika kwa muda unaozidi miaka 30. Ni tofauti na weather change. Weather change is just short term change of temperature, wind.
Weather change ni mabadiliko tu ya hali ya hewa.
Mabadiliko ya hali ya hewa kwa muda wa masaa ama wiki ama usiku tu moja ama mbili,
Lakini hii ni mabadiliko ya muda mrefu.
muda mrefu.
Okay.
Sasa hiyo manchi ambayo za Ujerumani, nchi hizo developed country ama the global north, ziliharibu hewa kitambo sana. Zilianza hii mambo ya industrialization kitambo, kama Afrika bado hata hatujakuwa colonized. Afrika bado ilikuwa nchi nzuri, afya njema, miti ziko, hewa safi.
Hewa safi.
Na unapata hizo mataifa sasa kama jana tuliona ndio KICC hizi mpangilio zinaendelea, lakini hawajahusisha kabisa zile organization within the country ambazo zinadeal na climate. Kwa nini hawajahusisha? Hii ni jambo moja ambayo unapata ya kwamba hizo global north najaribu kuinfluence, yani wako KICC ambayo ni Kenya, Afrika, lakini huko ndani bado wana influence zile vitu ambayo hawa wenyewe wanataka, si mambo ambayo Wakenya wanataka.
Ndo maana niliona baadhi ya civil societies wanasema kwamba hii conversation haifai kuwa imefocus sana na western countries na mataifa ya ughaibuni.
Ndio, hapo ni kweli kabisa.
Okay.
Sisi ndio wenyeji hapa mchini, na sisi tunaadhirika sababu ya wale vitu ambayo walifanya. Ile bomu ambayo ilirushwa na Amerika huko Japan, hizo masiku hiyo bado mpaka saa hii imeadhiri hata watoto ambao wanazaliwa na mikono tatu, wana vichwa mbili. Utapata sisi wa Afrika si tumechukuliwa tu kama tutafuata, yani tuko tu influenced. Nyinyi ni second, kama second class world citizens, ambayo si sawa. Lakini sasa kuna baadhi ya mataifa ambayo yanatoka huko kama Costa Rica saa hii. Costa Rica kwa ulimwengu wa climate change unapata ya kwamba wamepunguza sana emission of the carbon gases.
Okay.
Na wanatumia efficient renewable resources to generate electricity. Na actually wako kwa asilimia 95% the saving of the emission of the carbon gases.
Okay. Lakini Mr. Moses, kabla hujaendelea, Rais jana aligusia haya na katika hotuba yake akasema kwamba mazungumzo haya hayafai kuwa a conversation kuhusiana na mataifa ya North and the South, na John Kerry akaweza kuyaunga mkono haya. John Kerry ambaye tunajua ndo special envoy kuhusiana na haya mambo ya kutoka Amerika kuhusiana na haya mambo ya climate change.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli ambayo alisema.
Okay.
Mimi kitu ambayo ningeomba ni hii. Mataifa yote ya ulimwengu, maanake hii ugonjwa ya climate change imeingia kwa nyumba na itakuja kutu affect sisi sote kama walimwengu.
Exactly.
By projection, according to the Paris Climate Convention which was of 2015, by projection wanasema by 2050 wananchi duniani mzima wote watakuwa 9 billion. Na sasa walipiga hesabu wakasema kama watakuwa 9 billion, tukiendelea na hii climate change rate ambayo tunaendelea nayo itaathiri watu. Wakasema first goal number 1, wata restrict global warming by less than 2 degrees Celsius. Jambo la pili, wakasema ya kwamba they will work to reducing of the climate change through the temperature degrees by less than 60%. Ile wana emit wata reduce by 60%. Sasa ukiangalia mkataba kama hizo ni mkataba ambazo zinaangalia kabisa wananchi, lakini hii ingine ni siasa inaingia tu ndani. Manake sisi sote tuko ndani ya hii na hakuna ule mtu atatoka hapa. Utakimbia useme ati wacha niende ulimwengu mwingine sababu ya hii. Hapana, tukae hapa. Manake unapata hizo mataifa kama huko, kama hata Amerika. One of the factors za climate change hii ni unapata ni in Antarctic and Arctic polar regions huko za huko juu, wakati temperature inaongezeka juu, hizo ice zinaanza kumelt na inaleta mambo na flooding. This flooding tume experience hapa hata kwa nchi za Asia na wapi, ni sababu ya hiyo climate change. Well, that is one of the factors. Sasa hizi mambo ya kuleta siasa hapo ndani, hii ni mambo na kukua serious nayo, na tunakuja pamoja tunasema sisi kama ulimwengu tufanye nini? Nataka kupongeza nchi kama Brazil. Brazil wamekuja na with a very nice policies ambayo inaitwa carbon sequestration.
Okay.
Hii carbon sequestration ni mechanism ya kwamba the carbon emission ile ambayo inakuwa emitted inakuwa stored kuprevent kwenda wapi? Kwa hewa, kuharibu hewa. Na njia moja ambayo wamefanya ni kwamba wametengeneza protected areas of the forestry in Amazon forest. Kuna protected areas ambayo mwananchi haezi enda kakata tu miti, ati unakata miti, unachoma makaa, unafanya nini? Hapana, wame protect. So that hiyo carbon emission ambayo inapanda juu, kama una sayansi unajua miti ina breathe in carbon dioxide, si ndio? Hey, of which ina prevent storage ama emission of carbon ambayo inapanda huko juu.
Ya hiyo carbon.
So hiyo ni nchi moja inafaa tupongeze. Sio kama Kenya pia inafaa tuangalie mambo kama hayo. Si kusema ati Mau Forest ati hapana hii ni ya watu wangu, ati hii watu wakae tu hapo ndani. Hapana, inafaa tuangalie, tukue watu ambao tunaangalia mbele. Kama watu wanaishi hapo ndani, serikali inaweza kutengeneza mikakati ya kufanya land resettlement.
Wakakuwa relocated elsewhere.
Waende watoke hapo, hiyo miti iendelee, maanake sisi wote tuko hapa kwa hii boat. Ukisema mimi niko mbele ya boat, huko nyuma ndio ina sink inateremka chini, mimi nachekelea wale ambao wako huko. Hapana, dau ni moja, huko chini ile ya nyuma ikishuka, hata wewe hapa mbele pia utateremka tu. Ndio Wangari Maathai alisema environment is very unforgiving. Wakati wewe unakata miti ama unaharibu hiyo mazingara, wewe jua tu kesho itakuchapa kiboko. Na kiboko itakuchapa ni itaharibu agriculture ambayo ni kitu inasaidia sana nchi kama ya Kenya.
Kabisa. Exactly.
Tukiachana na hayo na au tukisalia katika masuala hayo bado ni kwamba rais mwenyewe amegusia na akasema kwamba tutapanda 15 billion trees kama taifa.
Ndio.
Lakini huku nyuma tunasema kwamba akalift ile ban ya mambo ya logging, japo mahakama ilisimamisha maswala hayo, lakini rais kwa kauli yake alisema ile mambo ya logging we can continue. So upande mwingine tunakata, upande mwingine tunasema tupande. Mr. Moses.
Sasa hapo ndio nilikuwa nasema ya kwamba tumeleta mambo ya siasa kwa mambo ya ambayo iko serious sana.
Okay.
Tumeingiza siasa kwa mazingara, na mazingara ni sisi, mazingara ni maisha. Na kama hata ni before nikuje hapo, climate change ina affect three aspects of life.
Okay.
The social aspect, ina the human aspect, the economic aspect. Na hapo kwa human kuna environment aspect. Sasa wewe ukikuja kama rais wa Kenya, mtu kwa position kama rais wa nchi kama ya Kenya, inafaa akuwe mtu ambaye kabisa kabisa, wakati alibeba Biblia, wakati anaapa ya kwamba ni kulinda nchi, si mambo na yeye ama si jamii yake, ama ni kulinda nchi mzima na kusema ya kwamba hii taifa yote ni yangu. Na wanasema ndio rais anachaguliwa na Mungu, ingawa mambo ingine pia huwa inakuwa. Lakini hapo tukiangalia sana, rais anafaa akuwe strict na atoe measures ambazo ziko serious na zinaweza kusaidia nini kulinda nchi. Lakini mimi pengine hapo ningependa kwamba kama cabinet, because kuna three arms of the government. Because sa wakati mwingine cabinet inatakanga ama through presidents anaweza amua executive orders ambazo zinaweza kuharibu mazingira. Basi parliament yenyewe through this bill ambayo the amendment bill, climate amendment bill ambayo imepitishwa number 42 of the 2023, ya kwamba kutakuwa na forestation, reforestation, use of the efficient energy renewal, na hizo vitu ishapitishwa. Sasa itakuwa judiciary itakuwa inaangalia kwamba rais anasema nini. Rais akipinga the act, judiciary is there to provide judicial review through issuing of the prerogatory orders of mandamus, ya kwamba president uko wrong. Parliament iliamua na parliament are elected by the people, na hao ndo wanabeba usemi wa watu. Hivyo ndo tutafanya. Na hii Kenya, nchi kama ya Kenya, lazima tuendelee na kupanda hiyo miti 15 billion ili nchi ya Kenya tuende kusonga mbele. Saa hii juzi kulikuwa na hii mambo ya issuing of fertilizers. Mbona tunaongelelea fertilizer saa hii? Hatukuongelelea fertilizer 1990. Mimi nakumbuka wakati nilizaliwa nikalelewa Busia kitambo, tulikuwa tunapanda hata eka moja peke yake tunatoa magunia mengi sana ya mahindi. Siku hizi unapita hapo unaangalia wamama wanateseka tu kwa shamba hapo, ukiona kitu ambaye anavuna hata ifikisha hata gunia moja, mpaka unashindwa sasa hii ni maisha gani? Sasa tunaanza kupewa nini? Fertilizer. Kuliko tuharibu Kenya kiwango ya kwamba tumefika hapo sasa tuko tu desperate, tunaanza kuishi fertilizers. Hadi tumebadilisha sasa. Nimeona sasa governor wa Busia kama nani, Mheshimiwa Daktari Paul Otuoma anataka hii mambo ya kupanda na cotton. Ni mzuri sana kupanda na cotton, wanataka kuleta fertilizer. Lakini mimi nataka kuambia watu wa Busia waangalie sana, wasichukue tu fertilizer yote unaweka kwa shamba. Kuna fertilizer ambazo zina constitute larger percent of potassium, na hiyo ukiweka kwa shamba kitu inafanya inaharibu ile udongo. So ukipanda pale mmea inachoma hiyo mmea, na by 10 years kuenda mbele huko utapata hiyo udongo yote mlishaharibu na kuna kitu mtafanya. Lakini naamini ya kwamba ile fertilizer ambao wanapatiana kule ni fertilizer mzuri ambayo itasaidia wananchi.
Okay. Tukienda mbele ni kwamba tushajipata hapa, Mr. Moses, na Kwa yule ambaye labda ndo mwanzo anajiunga nasi, na kukumbusha tu ya kwamba ndani ya studio zetu katika Bunge la Maisha asubuhi ya leo tuko naye Mr. Moses Obenzo ambaye ni mwana mazingira na hali kadhalika pia mwana uchumi. Tuko naye kuzungumzia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea pale katika jumba la KICC papa hapa jijini Nairobi. Mr. Moses, so tushajipata hapa na rais, nilipenda sana kauli yake jana akisema tuko hapo already. Solution ni nini, Mr. Moses?
Asante sana. Kama mwanamazingira, solution hapo inaitwa mitigating measures. In climate change terminology inaitwa mitigating measures.
Okay.
Na kuna mbinu tofauti ambayo ulimwengu wamekuja pamoja na wakasema hizi zitatusaidia. Mbinu ya kwanza ni inaitwa reduce, recycle, renew, the 3 R's. Nikifafanua kidogo hapo kwa reuse ni kama for example maji. Maji badala uweke unawe mkono kwa tap na maji imwagike iende, huwa inaenda inakuwa nini, inakuwa inawekwa chemicals tena baadaye inakuwa reused. Jambo la pili ni mambo na promotion of what of the usage of the public transport system. Because hapo nikiongezea tu kidogo, one of the largest contributors of the climate change through the emission of the carbon dioxide, nitrogen oxide and methane, it is a fuel which is emitted after combustion by vehicles. Sisi sote tukimwaga tukiweka magari zetu kwa barabara tunaenda town. Kama leo nimekuja jamu imeshika kabisa. Hiyo yote ni magari. Na hiyo yote ni ikishaingiza ndani petrol inatoa hiyo gases. So lakini tukisema ya kwamba tutengeneze kama hapa Nairobi, ningependa sana apart from the public transport, sawa private cars zinaweza baki nyumbani, lakini kama serikali inaweza ongeza kama train zikuwe mingi hapa za kubeba watu na kuleta kama town. Train zingine zitoe hapa hii na ya kubeba watu kama Mombasa ipite mpaka Busia. Jambo lingine is what we call the industrial ecology. Hapa tuko na industrial. Mpaka saa hii hizi industries mpaka saa hii bado zinatumia nini? Fossil fuels. Ni chache sana, wanajaribu sana kupunguza, lakini bado wanajipata wanatumia na bado zina emit hizi gases. Lakini sasa through industrial ecology it means kutumia efficient means of generating electricity. Apart from even efficient renewable generation of electricity, pia kuna reduction of even reduction of the consumption of electricity. Kwa njia gani? Ukiingia, for example, kama uko kwa nyumba yako na umetoka kwa room fulani na hautumii hiyo stima, izime. Ukiitumia hiyo inamaanisha una generate nini? You are over consuming of electricity na unaleta nini? Unaleta the KPLC kukuwa na nini? Kukuwa na uzito mwingi sana wa kutoa mingi. Sasa watakuwa wanajua taifa linataka stima nyingi, kumbe zingine zimewachwa kwa corridor tu, kuna mwangaza inawaka pale ambayo si mzuri.
Okay.
Ingine inaitwa green economy. Green economy generally as an economist inamaanisha ya kwamba kama taifa sasa ina green economy tunatumia efficient clean renewable energy to run the economy through one. Hiyo kama hiyo gari uliona rais amepanda juzi ambayo haitumii nini? Haitumii fuel, ni purely electrified.
Electric.
Zingine ni either electric, ingine ni batteries. Gari, kuna magari ambayo zinatumia tu batteries,
Hybrid, eh?
hybrid. Kuna zingine ndio ni zinatumia fuel ndio, lakini hazitumii nyingi, ni hybrid hiyo ambayo umesema. So unapata ya kwamba factors ni mingi. Ingine ni kwa sekta ya agriculture. Kuna kitu inaitwa smart agriculture. Smart agriculture ni ile tunatumia organic manure instead ya hii fertilizer ambayo tunapewa ambayo imebeba chemical ya potassium na nini ambayo inaharibu udongo. Tuna organic is purely biodegradable. Yani inaweza hiyo ni manure kutoka kwa Kwa miti, kutoka kwa kama hii kinyesi ya ng'ombe, ambayo hiyo kwa udongo ni mzuri sana. Na kitu moja ambayo naweza ambia wananchi kwa ujumla,
Mhm.
hata hasa wale ambao wanatoka Busia,
Mhm.
wakati una shamba hata eka 4 zote usilime wakati mmoja, hapana.
Mm.
Lima kama 3, hii ingine ikae ama 2.
Mhm.
So unapata kama hii msimu ambayo imeisha huku lima shamba moja, uliacha nyasi ikamea. Hiyo nyasi ikimea saa hii sasa unaweza kata hiyo nyasi na ikaleta manyua ndani ya udongo na ukaitumia.
Mhm.
Hiyo inaitwa smart agriculture.
Mm.
Na hiyo ambayo hiyo ndio tukitumia hiyo tutajipata tena miaka ambayo inakuja. Sasa tuko desperate, tunapanga line ya fertilizer. Fertilizer inaenda kutumaliza.
Mm.
Haitakuwa sio mzuri in a long term, sio mzuri. It's not sustainable. In climate change, sustainability is very important, very critical.
Mhm. It's very important. Yeah. All right. So kuna nafasi za ajira ambazo zitapatikana kupitia kwa hizi zote ambazo umesema. That's why we fusing environment na economy.
Ndio ukweli ni kwamba lazima ajira itapatikana.
Aha.
Manake tukisema ya kwamba hii pesa ambayo imetolewa 7.3 billion. Leo nimeona hapa kwa gazeti tena ni 44 billion.
Mhm.
Wanazisema tu kwa magazeti. Lakini tuna imani ya kwamba itafanya nini?
Ita translate kwa ya kweli.
Hiyo. Na ikiingia huko kwa county, mimi naweza hisi hawa magavana wetu. For the cause, hii devolution for the last 10 years ndio kuna effect tumefeel, lakini si sana, si to the level ya kwamba sisi wananchi tulitaka hiyo devolution, hapana.
Mm.
Sasa hii pesa ikifika huko, wakuwe na experts.
Mhm.
Wasiite tu vijana tu ati wewe kuja sasa, unajua wewe siasa ulinisaidia, weka hapa.
Mm.
Hapana.
Mhm.
Kuna experts within across the country and across the counties.
Aha.
Hutaniambia kwamba ati the best person kuleta ni huyo jamaa unasema, na kuna mtu from that region, from that sub county, expert kabisa, economist, anaweza tatua hiyo maneno. Anaweza kaa kwa meza akasema sasa tufanye aje?
Mm.
Rais ametupatia 100 million, ametupatia 500 million, tufanye aje na hii pesa ya kusaidia hii county kwa mambo na nini?
Mhm. Mhm.
Mambo na mazingira na to reduction of the what? Of the climate change.
Okay.
So wanafaa watafute expert hapo, of which expert ni hao vijana ambao ajira itakuja hapo. Na ikisonga chini mpaka mambo na agriculture, vijana hapo wako sahi wameenda, kuna watu wengi mimi naona hata huko nyumbani wakati naenda, wakati mwingine unapata bodaboda ananibeba na ni is a graduate.
Mm.
Sasa unaanza kushangaa how 10 years, 20 years ago haikukuwa hivyo. Huyo kijana hako hapo, he is capable. Ita yeye, kaa naye chini kwa meza, tufanye vijana tufanye aje? Sawa, mkuje kwa vikundi, kwa vikundi. Tuko na ministry hapo ambayo mwenyewe the principal secretary is Honorable Susan Mang'eni. Mambo na microfinance hii, mambo na corporate. Vijana wakishaka waungane kabisa na county government, waone ya kwamba hawa vijana watatumikaje wapate ajira kulingana na hii pesa ambayo imetoka ili kusaidia mazingira yetu pamoja na kwa siku ambazo zinakuja za mbele.
Mhm. Naona tumesalia na kama dakika 3 hivi Mr. Moses, lakini wakati ambapo tunamalizia malizia lazima tugusie siasa. Najua kuna azma uko nayo, au bado ni mapema kutangaza hivi sasa?
Ni sawa kabisa, hakuna mapema wala hakuna late, yote ni sambamba tu.
Kwa hivyo 2027 uko katika debe Busia Senate, sio?
Ndiyo Busia Senate.
Wow. Okay, so tukizungumzia state of politics hivi sasa katika taifa letu, utaisemaje Mr. Moses?
Kitu ambacho nitasema kwa katika mambo ya kisiasa kwa penye tumefika, just one year kura tumemaliza juzi, mwaka mmoja umeisha.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa unapata ndio serikali hapo ilichaguliwa na ikaingia kwa ofisi. Lakini walikuwa wanasema ya kwamba ati yo hustler ataangaliwa vizuri, mama mboga atapata pesa. Yaani ni kama ilikuwa wapewe tu, wapange line na wapewe hizo mabilioni wenyewe washughulikie.
Mhm.
Lakini mambo ambayo umekuja tukashuhudia especially kwa hii mambo ya finance bill, tukaona tena ya kwamba tena wanafinywa tena wale mama mboga. Mambo na nini, mafuta ikapanda kabisa na hakuna subsidy.
Mhm. Mhm.
Juzi wanaleta stabilization fund ambayo bado haisaidii 7 shillings, hiyo hamba haisaidii kabisa.
Mhm.
Mambo ya unga, unga imekuja ikapanda kabisa. Mambo mengi kabisa hii uchumi. Sasa kidogo tu hapo mambo ya finance bill nilikuja kuzingatia. Ndio finance bill tulipa, senator wetu ambaye wa Busia alikuja akapeleka hii mambo kwa bunge, Mheshimiwa Mtata akapeleka huko, akapeleka hii maneno kwa koti kule, ikaenda mpaka High Court, ikaenda mpaka Supreme Court.
Mhm.
Lakini swali ambayo mimi najiuliza tu moja, na nataka hata watu wa Busia wajiulize leo. Kwani hiyo mambo ilienda wapi bana? Si wakuja watupatie verdict. Supreme Court mbona imekuja imenyamaza tu mara moja? Hapana, mimi naona hii mambo hapana. Kama juzi wana sasa ni kutembea pamoja na serikali, me I think they are bed with the government, even the county government. So mimi nashangaa sana wananchi sasa watakaje, lakini nataka kuambia kitu kimoja, wasikufe moyo kabisa. Kijana ako hapa, ako imara kabisa, anaelewa hii maneno. Na very soon tutaanza kupigania haki za wananchi huko chini. Mashinani.
Asante sana Mr. Moses ambaye tumekuwa naye ndani ya studio. Naona hisi utamtoa Okiya Omtatah kwa hiyo kiti?
Yeye ndo anafaa ajiulize hiyo swali kama anaweza ataniweza, si mimi nijiulize hiyo swali kama atamweza.
Asante, napenda hiyo confidence muhimu sana Mr. Moses Obenzo, ambaye ni mwana mazingira, ni vile vile pia ni mwana uchumi, na amesema 2027 anajitosa katika siasa kupigania kiti cha Busia Senate pale. All the best, Mr. Moses. Asante sana kwa kuweza kutuelimisha mengi kuhusiana na mambo ya mazingira na jinsi ambavyo pia vijana watapata ajira kupitia kwa mazingira na Africa Climate Summit ambayo inaendelea katika jumba la KICC. Asante sana kwa kuweza kupitia katika studio zetu asubuhi ya leo, Mr. Moses.